Mimi nashukuru sana kama ulivyosema, mimi ndiye mwenyekiti wa wanaukoo wa Bazirafunzi Mzani. Mwanangu, nisikilize sana. Unaenda kuanza mji. Katika kuanza mji, napenda nikuase sana. Hii hapa mwanangu, nenda kanunue thermos ya chai, uhakikishe mume wako pale popote atakapotoka akute chai mezani. Hapa umemtaja kwamba mume wako umempenda kwa sifa tatu. Sifa moja umesema yani ni kipara, anakata nywele sana. Sasa nakuomba mwanangu, hakikisha hicho kipara kinaendelea vizuri, asije akaota nywele kwa ajili ya kukosa lishe. Masaa 28 chupa ya chai ikae mezani. Hii hapa mwanangu, nenda kanunue chujio. Chujio ina maana moja mwanangu, unaenda kwanza mji. Katika kwanza mji kuna ndugu upande wetu, kuna marafiki upande wako, kuna ndugu upande wa mume wako na marafiki upande wa mume wako. Wote watakuja kwako. Hiyo chujio uinunue, utachuja marafiki bora na ndugu bora ambao watakuja kwenye familia yako. Wale wabaya wachuje kwa kutumia hiyo chujio, wale wazuri ndio utabaki nao. Ukisha wachuja wale wabaya, yale makapi tupa barabarani. Ukisha tupa barabarani, utanunua mfagio. Ukisha nunua mfagio, wale wabaya wote, ile takataka uliyotupa kafagie, uende ukatupe kwenye dampo. Mwanangu, nakutakia maisha mema.
Makofi kwake, makofi kwake.
Abashubi, abashubikazi. Aha rero ntawe ubwira uyu ni urandere umwana wanje.
Asante jamani, hapo vipi?
Nkaba ntanguye gushima cyane ukuntu mwanyakiriye muri uyu muryango. Hanyuma nkaba nagomba nje kuri iyi keke ku 30,000.
30,000 anakula keki. Twende. Safi kabisa, nakwambia watu wanajaza vifurushi vya upendo. Shika DJ. Twende, 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, ongeza makofi tena. Kulisha keki. Safi kabisa, eh? Hapo kaka. Hiyo hili jimbo wamelielewa. Ehe.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande wa huyu mzee nitasema mimi ni babangu.
Ndio. Sawa.
Sisi ni ukoo mkubwa japo hatufahamiani.
Amina.
Lakini pia hii nitatoa kama babangu, lakini pia kama mfanyabiashara mwenzangu. Na bado kwenye upande wa makaka najua tena nitasimama. Keki hii naila kwa shilingi 5,000.
5, makofi kwake. Weka 5 hapo. Sio shika, sio? Hakuna watu nao waheshimu kama wavaa suti. Nilivyomwona huyu baba nikajua ni makamu wa rais. Kumbe ni wewe. Njoo tuyajenge baba. Yaani umevaa kiatu cha dhahabu na kuambia sana usiseme. Hivi suti umeshonea wapi? Hata MC akasoma anapiga sauti kwako. Hebu sema hapa kama sio 100,000 ya keki. Hey.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kula keki, lakini kabla ya kula keki hii napenda nimkaribishe kakaangu kipenzi popote pale alipo, nahisi amesahaulika, ni jirani wa huyu ndugu Koloneli.
Kaka kipenzi. Kaka njoo. Kaka sogea kabisa.
Kakaangu popote pale ulipo, Bwana Nobezi, huyu ni kama pacha wangu kwa sababu hatujawahi kufeli kwenye jambo lolote lile.
Anakuja, anakuja, sema neno haraka bila kukataa. Shika DJ.
Basi naomba yeye ndo atakuja kula hii keki, na hii keki namulisha kwa shilingi 5,000.
Safi kabisa. 5, makofi kwake. Safi kabisa. Weke 5. Twende.
Nasikia kuimba
Twende. Shika DJ. Na wewe kaka, na usiseme asante kwa aliyekuita, usipende vya bure bure na wewe. Hebu na wewe sema bwana.
5,000.
5,000 ilete sasa 5,000. Twende. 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 Shika sidi. Asante. Hivi Mungu amekujalia kuwa na watu wangapi? Njoo tuyajenge basi huko.
Mke wangu aje, mke wangu
Mke njoo. Jamani, miliki wa jimbo hani. Mlete mke, mlete mke. Mke njoo. Mke. Mke sogea, mke sogea. Mke sogea. Shika DJ.
Mke wangu aje.
Mama nani kweli jale majina mazuri haya.
Mama Bea.
Mke njoo basi.
Mke wangu kipenzi.
Kipenzi, nakwambia hii pisi nimeielewa wewe.
Kula keki, alishwe keki kwa shilingi 2,000.
2,000. Eti ulivyo mzuri na kwa 2,000 kwa jamani, na ulivyo mweupe kabisa hivi. Eti shilingi ngapi? 5,000. 2,000 amekataa. Weka 5,000 hapo. Amekataa 2,000. Anasema mimi wewe. Alafu siri ya mtu mweupe huwa anakula kwanza shilingi 10,000 ndio pesa ambayo inaendana na rangi alionayo. Asante. Basi mlishe mke wako, njoo mlishe wewe, usilete shida hapa. Ana mume. Haya, 1, 2, kacha na kabusu. Haya, asante. Sogea. Aha. Unamiliki hali ya kali ya milioni kama 500.
Jameni, habarini za usiku huu.
Salama.
Nafikiri wote tumekuja kwa ajili ya furaha.
Ndio.
Hata yule ambaye hana meno basi aonyeshe hata mapengo wenzake wafurahi.
Wewe huja yaonyeshe.
Jameni, mimi niseme kwamba kiukweli hii ni furaha ambayo tumekuja kuonyeshana hapa, au sio?
Wewe yaonyeshe kwanza. Amina.
Lakini kubwa ni kwamba tunakuja kumtizama binti yetu ambaye tayari naye anaenda kuanza maisha yake mapya.
Ndio.
Kwa kuwa tayari huyu ni binti wa kwanza kwa mdogo wangu Koroneli, lakini pia ni kijana wa kwanza, umesikia kwa mzee Bilalo.
Ndio.
Na kwa kuwa mke wangu alianza kijana akafuata binti, naomba mke wangu alipoaje, nilitaka nile keki kwa shilingi 5,000, basi na yeye asile bure, naye atoe 5,000.
Mke sasa. Mke wake, changamka. Twende.
Wakati mke wangu anakuja, nikwambie binti yangu, inapofika saa 1 kamili unapandisha bendera yako. Saa 1 za asubuhi mpaka saa 12 jioni ni bendera ya mwanaume kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo usichezee fursa.
Hiyo imeenda.
Ile saa 1 tu ukipandisha bendera, mambo yote yawe sawa, au sio?
Hiyo nimeielewa.
Wewe unaenda kuwa jiko na mwanaume anakwenda kuwa moto.
Amen.
Wale vijana wanasema eti anapeleka moto eti. Sijui sasa. Asanteni sana.
Wapi baba Beta umetisha 10,000 wote wawili. Asante sana. 10,000. Safi kabisa. Shika sijui. Sasa mama Beta, na mimi msimu anao kabisa nataka 1,000 jamani, mama shikamoo, naomba mzoni nikumbuke. Jamani mama kabisa, mama Beta, Beta rafiki yangu, tafadhali anza ya MC basi. MC atakula baadaye. Weka mimi take away, naomba kuna nyakanazi, weka hapo. Asante. Unakuna ndevu, njoo tukunane kwenye keki kwanza kidogo. Njoo njoo njoo, twiga, njoo tuyajenge.
Sherehe safi.
Sawa. Kacha. Twende 1 2. Endelea.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum.
Asante sana. Mimi huyu ni binti yangu, huyu hapa ni koroneli, ni ndugu yangu. Sasa kabla sijala keki, nimuite mama mdogo wake na Stella.
Mamdogo sogea, mwita haraka, twende haraka haraka, twende haraka haraka.
Mke wangu Chapu
Shilingi ngapi?
anakuja, hajafika, niende moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda.
Ndio. Tuko nje ya muda.
Ameshakuja.
Ndio.
Asante.
Nako kwa kibanio kazuri jamani. Aha.
Niombe ale keki kwa shilingi 10,000.
Chapa noti. Twende. 10,000 shika DJ. Si wewe. Huyu si mke wake. Kwa kiherehere cha kumulisha hana mume. Hey. Haya, naomba mulishane. Moja. Na wewe chukua mama. 1 2 3 cha cha. Twende. Unajua zile stari za 72 za kuchana keki kushikana mabega juu. Aha. Karibu.
Mimi hii keki na hela kwa shilingi 5,000.
5,000. Weke 5,000 hapo. Safi kabisa. Weke 5,000, mlishe keki 1 2 cha. Wewe na baba kizaa chema amesema na wewe mkumbuke hata 2,000 umulishe na yeye rudi kwenye pochi. Si unajua tena. Twende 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 twende. 2,000 tu. Twende. Shika shika umulishe. Chukua umulishe. 1 2 3 cha. Kwani sasa amezaliwa na mwanaume? Kwani asije kwa mama na mama mkuu mama iko. Na yeye msemee yeye ni 1,000 tu mama njoo. 1,000 leo mlishe mama. 1,000 kwanza. Twende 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 twende. Cha. Haya mlishe sasa. Asante. Ubarikiwe sana. Anayefuata. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Kabaya Musa almaarufu Nyakabaya.
Ni kazuri kabaya.
Sio kazuri, ni Kabaya. Almaarufu Nyakabaya. Chinga. Sio msanii.
Hapa maokoto kumbe wewe ni chinga.
Ni Kabaya mchunga ng'ombe aka Chinga.
Haina shida.
Nimetokea Mzani Nyakahula Ngalalambe.
Ndio.
Ndo nyumbani.
Twende kwenye keki.
Nilikuwa napenda kula keki hii kwa shilingi 5,000.
5,000 makofi kwake jamani.
Ila kuna mtu mmoja sijamuona katika maeneo haya, nadhani inaweza kuwa labda amesahaulika.
Mwite.
Bwana mmoja wanamuita Jerome aka Yaya. Chinga huyo.
Sogea.
Kama upo maeneo haya naomba usogee. Jerome, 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 Bwana Jerome.
Baba, shika DJ.
Bwana Jerome.
Akiwa anakuja weke 5,000 kwanza ule keki. Mlishe keki. Shika kile. Mlishe keki. 1 2 3. Chinga ile. Unapenda uchinga wako uendelee au uishie leo, ufie leo?
Napenda uendelee miaka milele.
Nipo kwa ajili ya kukuombea. Weke 2,000 ya kukuombea uendelee kuchapa kazi ya uchinga. 2,000 tu ya kukuombea. Uendelee kuchapa uchinga lije. Cha.
Nilikuwa naomba ma DJ wanichapie ngoma moja ya Kisukuma. Kwa sababu mimi ni Msukuma, napenda kabila langu.
2,000 kwanza kukuombea.
Alafu pia nilikuwa napenda nicheze kidogo.
Sadaka kwanza hapo.
Haina shida, haina shida wala haina shaka kabisa.
Haya, weka twende kazi. Haya. Na nazimuonyesha MC leo nazimaliza. We.
Aha, baba, uweze ukazimaliza baba.
Haya, chapa 2,000.
Hapo unasumbuliwa na gunia moja la mpunga mzee.
Twende. Haya. Cha. Twende. Hai, makofi kwake.
Kimbiza kwenye chorus.
Shika sio. Ukiwa unacheza.
Kimbiza kwenye chorus baba. Nataka nionyeshe kazi.
Ukiwa unacheza tunampigia makofi.
Nataka nionyeshe vijana wa huko kwamba kumbe Wasukuma wanaweza.
Haya. Wanaweza. Twende kazi.
Hujawahi kufeli.
Twende, washa moto DJ. Twende, twende, bado sijaona. Haya. Pigia makofi. Cha, cha, twende. Twende, twende, twende. Hai, wewe. Hai.
Kifurushi kimeisha. Kifurushi kimeisha cha shilingi 2000.
Kimeisha au tuongezee?
Utaongeza baadaye.
Haya.
Jamani, tunaongea tu haraka haraka, ongea pesa, kula keki, muda unatuacha. Shaanza kugongewa kengine na kamati. Wanasema wanahitaji namba yako ya simu Nyakaraza, hivyo wamelielewa. Twende haraka haraka.
Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
5,000 weka ule keki.
Ila atakula rafiki yangu Ali. Kwa majina anaitwa Tembo.
Ali Tembo, weke 5,000, sogea. Ukiwa unakuja. 5,000 anaifuata hapo. Naomba maiki hapo, karibu. Twende haraka haraka, shika DJ.
Asante.
Ukiitwa unachangamka, mlishe.
Naomba nile keki kwa shilingi 10,000.
10,000
Lakini na rafiki yangu naye aliomba aile kwa 5,000.
ndio kwa 5,000
Ila akawa hana nafasi, ametoka, nimeachia.
ndio 15 jumla. Asante. Chapa noti. Wewe njoo, unavaaje nguo ya kina Yesu unashinda kula keki? Njoo, njoo, njoo. Shika DJ. Wewe ukavaa pigo mpaka ukapiga chini ya musina bwana Yesu mtarajiwa. Uwe ule kwa shilingi 40,000. Ehe.
Nimeze kwanza sasa.
Ongea haraka.
Hapa hii keki ambayo nimekula hapa nailipia shilingi 5,000. Ila na wewe uliyeninunulia keki nipo hapa 2,000 chap.
Haya.
Mimi natoa 5,000 na wewe toa 2,000 chap.
Haya, weke 5,000. 5,000. Weke 20,000. Anayefuata shika studio, unawasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakula keki kwa shilingi 5,000.
5,000, makofi kwake. Wewe kuna kitambi kwanza. Ehe. Afu yajenge kwenye keki sasa. Ehe. Ionda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Yesu. Kwanza cha kwanza nishukuru Mungu kunifikisha leo kwa mtoto wetu Stella. Mungu aendelee kumlinda popote atakapoenda. Mungu aendelee kumlinda.
Twende haraka.
Na napenda kumkaribisha mke wangu aje.
Na vya kupenda vimeanza. Mke.
Mke wangu njoo.
Twende. Mama P, endelea kuandaa.
Eti mke wangu tunakula kwa shilingi ngapi keki?
Na wewe useme 20,000.
Nitakula keki kwa shilingi 10,000.
Hiyo imeisha.
Asante sana.
Afadhali 10,000. Haya, weka 10,000. Sema haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naomba walishane.
Nakula keki kwa shilingi 5,000.
5,000. Kula keki. Hapo 50,000 imekuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Erasto Bagatwa.
Mwana wa Bagatwa.
Sisi ni wafanyabiashara wa Kariakoo. Sikia Kariakoo ndo zani ndo sisi.
Ndio.
Ila pia nina rafiki yangu anaitwa Anodi, aje hapa. Mumiro aje hapa. Pia nina mke wangu aje hapa, nakula keki kwa 5,000.
5,000.
Anodi atatoa hela.
Haya, weka 5,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mama Diki, sogea. Amina sana.
Na mimi pia napenda kula keki kwa shilingi 5,000.
Ubarikiwe sana. Hapo kaka.
Nakula keki kwa shilingi 5,000.
5,000. Wewe si huna mke, si wewe uwezo kazi au umemkana?
Aje.
Mke njoo. Ajaje haya. Kata simu kwanza. Kata simu kwanza tuyajenge.
Jamani, sherehe safi.
Safi, safi ujara keki. Ukila keki mambo yatakuwa safi.
Nipende kumpongeza Bwana Koloneli. Mimi hapa nimetoka Runzewe kwa kumsupport Bwana Koloneli. Tapenda ale keki kwa shilingi 10,000.
Makofi kwake. Twende. Shika wewe. Anayefuata njoo. Umeshakula keki ya nje. Ah. Umening'iniza ulimi wa ndama umeupiga mwingi.
Bwana ni mwema wakati wote. Nitakula keki kwa shilingi 25,000.
25, makofi na vigelegele. Shika. Twende. Niliwaambia. Kamata DJ. Yaani siri ya mvaa suti ni kuchana noti. Shika DJ.
Wewe ongea hata kukuna kuna tunefu nini kama twaimusia tu hapa twa mchongo, hebu ongea. Ehe.
Kwa kuwa mimi sijajipanga hapa, nakula kwa shilingi 2000.
Ndio. Yako. Eti jamani kijana handsome mzuri kama 2000 nakubali eh? Shika ni hapana ya herufi. Rudi tena.
Na ngoja Eliboi hapa aje nisaidie.
Eliboi, sogea. Wamama mpo? Basi mama naomba usimame, kila mama alipo aje aweke chochote ale keki. Kazi yako ni kuangalia mama wanaokuja, maana keki ni ishara ya upendo. Wewe ulete hela zangu hapa. Ameweka shilingi ngapi? Au umezifuata? Simama, geuka hivi. Wamama wote sogea kwa pale. Unakuja unaanzia hapa, unaweka, unakula keki. Sio walete na nyimbo nzuri nzuri basi.
Wamama tupo jamani, mimi sitataja moja moja, hawa wote ni marafiki zangu. Karibu tule keki wa mama
Ila unatufungulia kwa shilingi ngapi kama mama?
kwa 10,000.
10,000. Makofi kwake. Weke 10,000. Alafu ule keki usimame uangalie mama wanaokuja. Na wewe useme umekuja kukomboa 3,000 hapo na idai. Weke 5,000 nikupe 2,000. Weka hapo. Tunaomba chinji. Wamama wote, sio walete. Twende haraka haraka. Wamama wote tule keki. Ni chochote ulicho nacho unaweka. Wamama wote anzia hapa. Nilioshika anzia hapa. Twende. Wamama wote, weka, weka chochote, weka chochote. Wamama wote, siona wamama wote weka, kula keki. Anzia kwenye kisunga. Anzia hapa, weka ni chochote. Wamama wote, weka. Anzia hapa, anzia hapa. Anzia hapa. Anzia hapa. Weka, weka. Safi kabisa. Wamama kula keki. Wamama kula keki, weka. Weka, weka, weka. Jamani keki. Tusimame jamani, mama zangu, mama zangu. Tusimame kwa pamoja. Weka. Twende. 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 Weka. Safi kabisa. Weka. Twende. Twende. Weka, weka, weka. Twende. Twende. Weka, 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 weka. Safi kabisa. Tupe mkono wa baraka. Jamani, karibuni, bado sijaona. Bado sijaona, bado sijaona. Waalikwa bado sijaona. Bado sijaona, tuko wengi jamani. Chochote ulicho nacho unaweka, unaweka. Weka, weka, weka. Jaza, jaza. Tuli, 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 tuli. Wafadhili bado tuko wengi. Karibuni, karibuni. Enda kuanza maisha. Karibu tukushike mkono. Weka, weka, weka. Safi kabisa. Tuli, tuli. Tuli, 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 tuli. Hongera sana mzee Corneli, unaishi na watu vizuri. Safi kabisa. Weka, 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 weka. Twende. Safi kabisa. Weka, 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 weka. Twende. Twende. Safi kabisa. Jaza, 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 jaza. Kama ni 5,000, 10,000, weka. Weka. Safi kabisa. Weka, weka. Twende, twende. Mzee Corneli, hongera sana. Nakwambia mtaji ni watu. Ukiishi na watu vizuri lazima utavuna. Twende, twende. Inapendeza kweli kweli. Weka, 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 weka. Twende. Jaza, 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 jaza. Safi kabisa. Twende.
Twende. Bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona. Twende, twende. Twende. Wote tusimame, bado wanakuja, wako wengi, wako wengi. Twende, twende, twende. Weka, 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 weka. Chapa noti, chapa noti. Weka, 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 weka. Hai, twende, weka. Safi kabisa. Bibi harusi yuko kule, yuko kule, bibi harusi mtarajiwa. Yuko kule, yuko kule. Unakuta, unapita, unaweka. Weka. Twende. Wageni bado, wageni bado, unakuja unasakata rumba. Twende, twende, twende. Jaza, jaza.
Ya ngoma sasa inaitwa Lesi.
Asante sana studio. Shikalie. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya tukio la zawadi, upande wa wageni waalikwa, wafadhili wa sherehe, naomba nitambue uwepo wa wanaukoo, baba, mama, babu, bibi, shangazi, wajomba, mama wakubwa, mama wadogo, naomba tusimame wote kwa pamoja. Baada ya hawa makaka, mjiandae. Kaka, kama una mke njoo naye. Baada ya makaka watafuata madada. Dada, kama una mume njoo naye moja kwa moja. Leta sasa wazazi kwa ajili ya kutoa zawadi. Sio wazazi wanakuja, atakayempa uhuru wa kusema ni baba tu na mama.
DJ Triple. DJ Triple. Kishindo cha wakoma keleza Washami, kishindo cha wakoma
Changamka, changamka. Baba, ongoza jeshi la wazazi.
akiwa upande wetu, ni nani
Jamani wazazi, moja ya muda, twende kazi nchi. Ati wazazi na kazi ni wa moto.
Wenye ukoma waliotengwa wakasema, kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi zetu siku zote.
Basi baba sema, atasema wanaobaki ni kutoa zawadi. Kama ni pesa, peperusha mkononi. Karibu.
Asante sana, nipende kuendelea kushukuru tena kwa jambo hili ambalo linaendelea kupendeza mbele za Mungu na mbele za umati wa watu. Kwa kuwa zawadi zinaonekana ni nyingi, nitatangulia. Kitu ambacho naongea, najua binti yangu atakuwa na siku bila kufanya kazi. Anapoenda kule, hata napenda nimtolee zawadi ambayo ni zawadi ya kupendeza sana, aende akakae atulie kabisa. Hata hivyo alikuwa ametulia nyumbani kwa muda mrefu. Kwa hiyo zawadi ambayo napenda Kuweka kwenye chombo nitaweka zawadi ya 30,000 kwa ajili ya binti yangu kukuta anatumia.
Anza kuchapa noti sasa.
Inakuja,
Shika DJ, mizigo zinakuja
kesho tutawaona kule.
na kesho wana wazungu. Mizigo hiyo 1, 2, 3. Basi tuanze kukabidhi zawadi. Mizigo umeiona? Mizigo kweli. Tuanze kukabidhi, tuanze kukabidhi. Oh. Nimesema wazazi wote tunakuja kwa pamoja, baba, mama, babu, bibi, shangazi, wajomba, baba wakubwa, baba wadogo, mama wakubwa. Bado zinakuja zawadi. Yeye hongera sana sewe, hongera sana, umejipatia zawadi za ukweli. Sio? Basi naomba tuanze kukabidhi zawadi moja moja, tunakabidhi. Tunaopokea zawadi sasa tujiandae. Kabidhi moja moja haraka haraka. Achia rumba DJ.
DJ
Cherehani hiyo.
Sifa zangu
Cherehani mpya. Tuanze kukabidhi, tuanze kukabidhi. Tuanze kukabidhi. Ingia katikati. Ingia katikati hapo. Ndio tunapokea zawadi sisi. Na wewe ziwe zinakuja huko. Anza kukabidhi. Rubeti hilo. Rubeti. Anza kukabidhi. Weka. Anza kukabidhi zawadi. Changamka, changamka, changamka. Majiko ya gesi. Safi kabisa. Zawadi ziko nyingi. Pokea zawadi. Hizi ni zawadi za wazazi. Safi kabisa. Mama huyo. Sule.
DJ Triple J 255.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee kukabidhi zawadi. Sule. Bado zinakuja. Endelea kabisa, endelea kabisa. Mama wakubwa, mama wadogo, babu, bibi, wajomba, shangazi, kama ni pesa chapa. Tuchangamke. Tukabidhi zawadi, tukabidhi zawadi.
DJ Triple.
Safi. Weka, weka, kama ni pesa unaweka. Kama ni pesa unaweka. Weka, chana pochi. Kama bado sijaona. Chapa, chapa. Kama ni pesa unaweka. Angalia zawadi, angalia zawadi.
DJ Triple J 255.
Weka, weka, weka. Weka. Kabidhi zawadi shilingi 10,000. Wewe unaangalia zawadi za watu.
Weka, weka. Weka, weka, chana pochi. Stella, Stella, unaangalia zawadi. Weka, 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 weka.
DJ Triple J 255.
Pokea zawadi, pokea zawadi. Makaka, makaka, makaka. Makaka, naomba tupate. Makaka, mawifi. Kaka zake na Stella, mawifi zake na Stella. Naomba tupate. Makaka, makaka, tuanze kutembea. Kaka, makaka. Anza kusogea, anza kusogea. Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke.
Kuwaokoa na utumwa wa dhambi na kifo cha milele. Siku moja wakarudi nyumbani kwao, wakiimba kwa sauti kubwa zitakazotikisa na kujaza Yerusalemu. Maharusi wataingia kwa utukufu mwingi, wakiimba wimbo na maajabu utakaoimbwa na malaika.
Weka. Makaka, makaka, makaka. Kaka zake na Stella. Wapate madada. Tuchangamke, tuchangamke. Na kutesa kuweka. Basi babu, karibu useme. Nilimwambia aseme machache, unajua kamuna kameshatuacha. Karibu babu.
Yesu Kristo. Mimi mnisikilize kwa makini. Mimi ni mzee Pastori Toto ambaye kaka yangu ni Silvanus Toto Kibulie Kibulie Karabamo Karabamo Chandugahi Chandugahi Nyamuhaga Nyamuhaga Ruzabira Ruzabira Junaki Junaki Kazenga. Lakini pia sisi ukoo wetu uruganda rwacu turabahutu babazabira ikabila ni zine, hariho abazabira, hariho abadandi, hariho abahuhera, hariho abadurugu. Lakini pia twebwe tuzira akafundi kajya ko bita Nyakahunga. Hariho n'urubyino rw'ikishubi n'ikiha, ewe Nyakahunga mukakagoma, ewe Nyakahunga. Sasa sisi uzao wetu mababuruza wametoka wilaya ya Karagwe kwa chifu wa zamani ambaye walikuwa wanamuita Rumanyika, lakini mababu wamekuja miaka ya nyuma wakija wanawinda paka swara, wakafika sehemu wanapopaita Murubanga.
ambako kuna ukoo mzima wa Wahutu, wengine wako Cheraburo Kakonko, tena ni matajiri tofauti na mimi. Basi kwa mantiki hiyo, wenyeji wa Mizani, Nyakahura, Murusagamba ambao hawanifahamu ni mheshimiwa ambaye amechukua mjukuu wangu kutoka Nyakanazi. Ndio maana nimekuja mbele yenu ili nijitambulishe. Muda wowote nipende kuwashukuru. Mimi ninaishi kitongoji cha Mrumono, kijiji Kumbuga, kata ya Nyamagoma, Ngara, Tanzania. Basi nafikiri watoto ambao wako hapa wakianza kutaja majina ni wengi tu, ni wengi tu. Kwa hiyo huyo kijana wangu Koloneli ni mdogo wake na wakina Isaka, wakina Korodiani, ambaye kaka yangu ni mlemavu wa miaka mingi, lakini ni mipango ya Mungu, na yeye ndiye angelikuwa ni mkuu hapa kwenye sherehe hii kuu, lakini kwa vile kuokoa muda, mimi mke wangu namzawadia kwa 10,000, lakini sasa samahani, macho yangu ni mabovu. Asanteni.
Asante, natoa na zawadi safi kabisa. Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kristu, hebu punga mkono kama una furaha la siku ya leo. Sasa nataka nione Abahutu wose baze hano imbere. Wahutu wote walipo, ukoo wa Wahutu, tunahitaji tumbariki mtoto wetu, kwa sababu waliosimama ni upande wa watoto. Tugomba Wahutu wose baze hano, Wahutu wote waje hapa mbele, alafu tuwekee muziki mzuri. Tunataka, tuko wengi sana hapa mzani. Kaka yetu Domisiani yuko hapa, Kadoliki, Wahutu wote, wa mama wote, sogea hapa, tunahitaji tumbariki kijana wetu hapa.
Sogea Wahutu wote, hata
Naomba kamdundo kakuwaleta hapo kazuri kazuri.
kama ni mtu wa mchongo, we njoo.
Basi kabla tujatoa nani zawadi yetu, tuko na kaka yetu mkubwa Domisiani, anaweza akatoa nini. Mbona wengine bado mke wafikiri hapa sijamuona hapa mbele.
Wameukana Uhutu, ameukana Uhutu,
Yuko wapi? Bonge yuko wapi huko? Abahutu wazirafunzi. Bosi. Asante sana, ameenda nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga sasa. Huyu ni mtoto wetu ambaye anaenda kuanza mji huko Nyakanazi, na kwa niaba ya usemaji wa ukoo, watu wa Nyakanazi, masazi zetu mtuone tuko wengi.
She umeukana uhutu she.
Tukisha tunaweza kupata njiani tunasafiri, basi mpate kutufahamu.
She umeukana.
Kwa hiyo nitaruhusu kila mtu kawimbo kazuri huko, alafu tutakuwa tayari kutoa sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya binti yetu.
ataweka.
Sasa tugeuke tuangalie huko.
Nataka mulijaze sasa ili beseni.
Tunalijaza hili.
Haya,
Tunasubiri.
moja moja kazi, tuone wa kwanza huyo. Unapita hivi, unaweka, unapita hivi, unapita hivi,
DJ Triple J255.
jaza shika studio,
Mimi nashukuru sana kama ulivyosema, mimi kitu wa wanaukoo wa Bazirafunzi hapa Mzani. Mwanangu, nisikilize sana. Unaenda kuanza mji. Katika kuanza mji, napenda nikuase sana. Hii hapa mwanangu, Nenda kanunue thermos ya chai, uhakikishe mume wako pale popote atakapotoka akute chai mezani.
ifunge ya kwanza.
Hapa umemtaja kwamba mume wako umempenda kwa sifa tatu. Sifa moja umesema yani ni kipara, anakata nywele sana. Sasa nakuomba mwanangu, hakikisha hicho kipara kinaendelea vizuri, asije akaota nywele kwa ajili ya kukosa lishe. Masaa 28 chupa ya chai ikae mezani. Hii hapa mwanangu, nenda kanunue chujio. Chujio ina maana moja mwanangu, unaenda kwanza mji. Katika kwanza mji kuna ndugu upande wetu, kuna marafiki upande wako, kuna ndugu upande wa mume wako na marafiki upande wa mume wako. Wote watakuja kwako. Hiyo chujio uinunue, utachuja marafiki bora na ndugu bora ambao watakuja kwenye familia yako. Wale wabaya wachuje kwa kutumia hiyo chujio, wale wazuri ndio utabaki nao. Ukisha wachuja wale wabaya, yale makapi tupa barabarani. Ukisha tupa barabarani, utanunua mfagio. Ukishanunua mfagio, wale wabaya wote, ile takataka uliyotupa kafagie, uende ukatupe kwenye dampo. Mwanangu, nakutakia maisha mema.
Makofi kwake, makofi kwake. Asante, asante, asante. Jamani, hapo vipi? Basi naomba nitambue uwepo wa wana wa kike kanisani. Karibuni kwa ajili ya zawadi. Wana wa kike, studio, naomba sasa uniletee wana wa kike chapu na haraka. Sina makundi mengine ya zawadi. Tembea, tembea, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Mimi nawajua kwenye vibe bila kuzima muziki. Tutakesha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Niko hai, sio hai. Tunampongeza binti yetu Stella. Au naona ni kikundi cha wanawake kanisani hicho kunashikilia nacho. Kwa hiyo umekuja kabisa zawadi hii, umtunze mume wako na upendo huu ukauendeleze na huko unaopenda Nyakanazi na watu wa Nyakanazi. Binti yetu mpokee vizuri, na bado mabinti bado ni wengi, na pia tuna vijana na sisi mtupatie mabinti. Karibuni kwetu.
Kuchapa zawadi sasa. Kama ni pesa ni kwenye kitunga. Twende kazi DJ.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Anaunguruma. Wamedisi Simba wa Yuda na nguruma. Wamedisi changamka Betazi. Marafiki tupate nyuma. Tuchangamke, tuchangamke. Bwana Edward, tupate nyuma hapo. Marafiki, marafiki, marafiki. Wa bibi harusi mtarajiwa. Changamka, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Mafundi cherehani. Naomba tupate pale nyuma. Twende. Twende. Yes, staili sasa. Twende. Twende, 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 twende. Cha, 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 cha. Mafundi cherehani wote, marafiki wa bibi harusi wetu mtarajiwa, pata nyuma hapo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Twende. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Tembea, tembea, tembea. Mafundi cherehani sijawaona. Twende, twende. Weka, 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 weka. Wanakamati mujiandae kwa ajili ya zawadi. Naenda kufunika ukurasa. Mwenyekiti wa kamati, ongoza jopo lako sasa. Weka, weka kabisa zawadi, kabisa zawadi. Unaweka kama ni pesa kupitia unachapa. Hapo na mkono wa hongera. Changamka, changamka, changamka. Weka, safi kabisa. Weka. Mafundi cherehani wote, marafiki wa bibi harusi, rafiki wa Stella sijawaona, rafiki wa Stella sijawaona. Twende, twende, twende. Chapa noti, chapa noti. Twende, twende. Marafiki rafiki zake na Stella, twende. Mafundi cherehani wenzake, weka pesa ya kupindia ya sabuni unaweka. Twende. Twende.
Kabengo TV, Kabengo TV ni chaneli inayokupatia taarifa na matukio kijamii na kidini. Kabengo TV, chaneli ya ukweli, taarifa moto moto kila siku unapata, matukio ya kijamii, mambo ya kidini kila siku. Kabengo TV iko karibu na dunia. Kabengo TV anapatikana YouTube, ndiyo jukwaa ama balo utampata kwa gharama ndogo sana. Usisahau kusubscribe, kufollow na kushare ili uwe miongoni mwa familia ya Kabengo TV. Tunashirikiana kila taarifa, kila tukio tunakuletea kwa uhakika, habari mpya, matukio makubwa, maisha ya kijamii na mambo ya dini. Kabengo TV tunakuhabarisha kwa sauti ya ukweli kila siku popote. Oh, oh, uwe miongoni mwa. Oh, oh, uwe miongoni. Usisahau kusubscribe, kufollow na kushare ili uwe miongoni mwa familia ya Kabengo TV. Tunashirikiana kila taarifa, kila tukio tunakuya kwa uhakika. Kabengo TV, chaneli yako, chaneli ya jamii. Bitebo Studio. Oh, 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 oh. Sauti ya matukio.